Jana kuna ujumbe mmoja nimeupata kutoka kwa mjasiriamali ambaye anafuatilia mafunzo yetu haya kupitia Ujuzi Seti. Alikuwa akilalamika kwamba amejaribu kufanya social media marketing kwa kipindi kirefu, takriban miaka 2 sasa, lakini haoni matokeo. Lakini katika kumdodosa nikaja kugundua kwamba huyu mjasiriamali kuna mistake kadhaa anazifanya katika kufanya hii social media marketing. Na kikubwa zaidi hakuweza kuzingatia vizuri sana kwenye hii step ya tatu, hii step ya kuchagua right social media platform ya kuitumia. Kwa hiyo leo nitaenda kuwaambia namna ambavyo unaweza ukachagua social media platform ya kuitumia ili uweze kukuza biashara yako kiurahisi sana na pengine kwa gharama ya chini sana bila kutumia nguvu nyingi. Sasa nafikiri wote tunajua kwamba kwa mfano hapa Tanzania tuna mitandao mingi sana ya kijamii. Tuna Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, mitandao mingi ni mingi ni mingi. Sasa kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba hauwezi ukawa una presence kwenye hiyo mitandao yote ya kijamii na yote ukaitumia at once. Of course inakuwa ni ngumu sana kwa sababu utahitaji kutengeneza contents nyingi sana uziposti kila siku kwenye hiyo mitandao ya kijamii, kitu ambacho itakuwa ni kigumu sana kwa sababu the most hardest part ni kudevelop hizi contents, na ifahamike kwamba hii mitandao ya kijamii inapokea contents za namna tofauti tofauti. Kwa hiyo utalazimika tu kwamba kuchagua mitandao kadhaa ya kijamii ili uweze kuanza nayo. Kwa hiyo hapa nitakueleza vigezo ambavyo inabidi utumie. Kigezo cha kwanza, lazima uconsider wateja wako. Kumbuka tukiwa kwenye step ya pili, wakati tunajaribu kuongelea target market au target audience, tulijaribu kumdescribe mteja wetu. Kwa lazima urudi kwenye hiyo step ya pili uangalie mteja unayemfocus anatumia mtandao gani wa kijamii. Kama wateja wako wengi wanatumia Facebook na Instagram, basi inabidi uanze na hiyo Facebook na Instagram kwa sababu nature ya wateja unao target ndio mitandao ambayo wanaitumia. Lakini kigezo cha pili, zingatia uwezo. Kwa maana je, una uwezo wa kuitumia hiyo mitandao ya kijamii? Kama unataka kwenda na Instagram na Facebook na Twitter, je, una uwezo wa kuendesha hiyo mitandao ya kijamii? Na kitu kingine, uwezo wa kutengeneza contents kwa ajili ya hiyo mitandao ya kijamii. Kwa mfano ukisema unataka kwenda na YouTube, je, una uwezo wa kutengeneza videos zenye kuweza kuattract viewers? Nakumbuka kwa siku YouTube zinauploadia videos nyingi sana. Je, ukisema unataka kutumia Twitter, je, una uwezo wa kutengeneza ujumbe mfupi mfupi na uka make sense, uka capture attention? Kwa sababu kucompose ujumbe mfupi wenye uwezo wa kuattract watu huwa ni kazi kidogo. Kwa hiyo inabidi ujenge uwezo katika hicho kitu. Lakini jambo lingine la msingi sana, hata kama hautaanza kupatikana kwenye hizo social media platforms zote, umechagua mbili, let's say Facebook na Twitter, haina maana uignore hiyo mitandao mingine. Hapana, ni lazima uhakikishe kwamba una secure hizi social media handle zako. Kwa mfano kama sisi tunatumia Ujuzi Seti, kuna baadhi ya mitandao ya kijamii hatujaanza tayari kuitumia, lakini ukitusearch huko unaliona jina la Ujuzi Seti, maanake tayari tumesha secure handle yetu kwenye hiyo mitandao mingine, na hii inatufanya tuonekane tuko consistent, kwa maana ukitutafuta kwenye mtandao huu unatupata kwa jina hilo hilo. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuwafikia wateja wetu na tunaondoa confusion kwa wasikilizaji wetu kiurahisi zaidi.